Kidogo mambo yatachange, watakuwa na biashara nzuri zaidi. Na katika ushindani wa hapa na pale wa bidhaa zinazofanania na hizi au swala zima la kibiashara, kuna mbinu tofauti tofauti za kuhakikisha unaweza kukidhi mahitaji. Maana haushindani na mtu kihivyo, ila unashindana wewe na misimu yako na takwimu zako unavyopanda kibiashara. Hicho mimi ndo kwangu ndo formula yangu, yani nashindana na mimi mwaka jana au jana ya leo na kesho dhidi ya mwingine, simuangalii sana, yani mimi naangalia takwimu yangu naendaje.
Kiukweli katika msimu huu wa sikukuu hii biashara imekuwa inaenda kwa kasi ndogo sana, kwa sababu sijajua labda kwa sababu ya watu labda kuondoka katikati ya mji huku, sijajua zaidi kuhusu hilo. Ila biashara imekuwa ni hafifu sana. Kinachochangia changamoto ya biashara kuwa hafifu nadhani kwamba ni wingi wa watu. Unajua watu wanapokuwepo wengi, changamoto ya watu kidogo, biashara inakuwa inachanganya. Sasa population ya watu kidogo mjini imepungua, kwa biashara kidogo inakuwa kali sana kwa utendaji wake.
Tegemeana na wafanyabiashara, labda huko wanakochukua vitu vyao wanapandishwa, na huku nao wanakuja kupandisha zaidi. Kwa hiyo unakuta vitu havishikiki, tunachukua hivyo hivyo. Zinapatikana, lakini ndio hivyo bei kubwa.
Msimu wa sikukuu nimejipanga, lakini ndio hivyo, biashara ndio hivyo, watu wamepandisha bei, vitu viko juu sana. Wafanya biashara wakishasikia sikukuu, kwa hiyo anajua tu hapa mtu yoyote anaweza akanunua hata kwa bei mbaya, si mtoto ili mradi avae. Ndio maana wanapandisha vitu bei hivyo.